Kila pembe ya dunia vimeleta wawakilishi wao katika kongamano hili. Kwa kweli tumevutiwa na juhudi za viongozi na wafanyakazi wa vyombo vya habari vya serikali na vya binafsi ambavyo vinatumia lugha ya Kiswahili. Kwa kufanya hivyo, wanaunga mkono juhudi za mataifa yetu katika kusimamia matumizi sahihi ya lugha ya Kiswahili kupitia utangazaji kwenye vyombo vya habari. Napenda kuzipongeza kwa dhati wizara zetu mbili za habari, ile ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuamua kuandaa tuzo za umahiri wa matumizi ya Kiswahili kwa waandishi na vyombo vya habari vinavyotumia Kiswahili kwa ufasaha na usanifu. Ninaamini kwamba hii ni njia mojawapo nzuri na ni mkakati imara wa kuwapa nguvu na motisha watangazaji kutumia vyema Kiswahili. Nawapongeza wale wote walioweza kukidhi vigezo vya kupata tuzo hizo. Aidha, nawahimiza wengine nao wajitahidi kufikia umahiri huo. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, na kupongezeni kwa kubuni kauli mbiu ya kongamano mwaka huu la 2023 isemayo Kiswahili ni nyenzo ya mawasiliano, tujiamini kukitumia. Kauli mbiu hii inakuhimizeni nyinyi wanahabari kujiamini kukitumia Kiswahili wakati wote kwenye vyombo vyote vya mawasiliano ikiwemo redio, televisheni, magazeti na mitandao ya kijamii. Kitumieni vizuri Kiswahili katika matamshi, misamiati na sarufi iliyo sahihi. Haya ni mambo ya msingi kwenu kuyazingatia katika kufanya shughuli zenu kwa umahiri kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Kupitia hadhara hii, natoa rai kwa wataalamu wa lugha ya Kiswahili wakiwemo wahadhiri, walimu, waandishi wa habari, watangazaji na wakalimani kuzichangamkia fursa za wataalamu wa lugha ya Kiswahili zinazoendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali duniani. Lugha ya Kiswahili inaendelea kukua na kuwa ni bidhaa muhimu ya mawasiliano kimataifa. Hata hivyo, bado inaonekana upo mwamko mdogo wa watu katika kuzichangamkia fursa hizo. Ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru tena washiriki wote kwa kuona haja ya kuja kuhudhuria kongamano hili. Aidha, nazishukuru wizara zote mbili kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Kadhalika, nawashukuru wote waliofanikisha shughuli hii kwa namna moja ama nyingine. Kipekee niwashukuru vijana wetu waliotughania utenzi. Kwa kweli lazima tukiri, kumbe na sisi hapa tuna mabingwa katika lugha hii. Hongereni sana. Lakini vijana wetu wa Kibati nao wametoa ujumbe wenye mnasaba wa shughuli hii, nao nawapongeza sana. Mara zote wamekuwa wakitoa ujumbe sahihi katika shughuli zetu tunazozifanya. Natoa rai kwa wageni wetu kutoka nje ya Zanzibar kuitumia pia fursa hii kutembelea vivutio vya utalii tulivyo navyo na kufurahia ukarimu wa wananchi wa Zanzibar. Aidha, tunakuombeni muwe mabalozi wazuri wa kuizungumzia Zanzibar kwa wengine waliokosa fursa ya kuja hapa. Namwomba Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri na mafanikio katika kongamano hili na akurudisheni nyumbani kwa salama. Sasa, kabla sijafanya kazi ya kuzindua rasmi, niseme neno moja kuhusu swali alilotoa mkuu wa mkoa. Huyu bwana mara zote haya maswali huwa anajidai anawatupia wataalamu, kumbe anataka mimi nijibu. Mara ya mwisho aliuliza tofauti ya mapenzi na mahaba. Mimi nikamwambia kwa ninavyofahamu mimi, mahaba ni kiwango cha juu cha mapenzi. Sasa baada ya maneno yale nikapata message na wengine simu nyingi Kutoka kwa wataalamu wa Kiswahili wakaniambia pengine sio sahihi. Nikasema yale yalikuwa mawazo yangu tu, sio usahihi. Na pengine ilikuwa fursa na mimi ya kueleza hisia zangu katika jambo hilo. Sasa leo huyu bwana anatuuliza tofauti ya kufundisha na kusomesha. Kwa kuchelea nisije nikakosea kama wakati ule. Leo na mimi nitawaachia wataalamu waje watuambie katika maneno hayo lipi ni sahihi zaidi na sababu zake ni zipi, na sisi sote tuweze kujifunza kutokana na utaalamu utakaotolewa hapa. Kwa hivyo, ndugu mkuu wa mkoa, leo hujanipata. Nimalizie, ndugu viongozi na washiriki wa kongamano, baada ya kusema maneno haya, sasa natangaza kuwa kongamano la idhaa ya Kiswahili, idhaa za Kiswahili duniani kwa mwaka huu wa 2023 limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.